Kama mzazi, hakuna jambo linalogusa moyo kama kumpokea mtoto mpya duniani. Ni zawadi, ni furaha, ni baraka, ni neema. Lakini jambo la kuzingatia sana na kujiuliza, je, huyu mtoto ambaye umempokea duniani, huyu mtoto mpya ambaye umepata kama zawadi, unampa jina gani? Jambo la muhimu sana la kuzingatia ni pale ambapo unapochagua jina, jina ambalo litaleta matumaini kwenye maisha yake, jina ambalo litagusa maisha yake, jina ambalo litakuwa sauti inayozungumza kwenye ufahamu wake hata anapokuwa amenyamaza kimya. Leo tunaenda kugusa jinsi gani unaweza kuchagua jina zuri kwa ajili ya mtoto wako. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu fanya hivyo sasa hivi, kwa sababu tunakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya watoto wako. Usisite kulike, kushare na kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi ili uwe wa kwanza kupata dondoo za video zetu pindi tunapokuwa tuna upload. Kwa mawasiliano unaweza ukatupigia kwa namba 0754579224. Karibu na tuanze. Hoja ya kwanza kabisa na ya msingi, tafuta maana ya jina la mtoto. Jina ambalo unataka kumpa mtoto wako, hakikisha unajua maana yake. Jina linaweza likawa zuri kwa matamshi, lakini maana yake ikawa ni ya msingi. Unapotafuta jina la mtoto wako, hakikisha unajua maana yake. Kwa mfano, umeamua kumpa mtoto wako jina la Amani. Ukijua kasa kwamba maana ya jina Amani ni utulivu, je, unamwandaa mtoto wako kuja kuwa mwamuzi wa amani? Unamwandaa mtoto wako kuja kuwa ambaye atatuliza ghasia? Unamwandaa mtoto wako kuwa nani? Jina unalomchagulia mtoto wako, jua maana yake. Yaani usimpe mtoto wako jina kama hujui maana yake. Hiyo ni mbaya sana, kwa sababu unaweza ukakuta maana ya jina ulilompa mtoto wako linatafsiri kitu kibaya, linatafsiri majonzi, linatafsiri mahangaiko, vurugu na vitu kama hivyo. Hakikisha unajua maana kabla hujampa mtoto wako jina. Hoja ya pili, zingatia urithi na utamaduni. Jina, kwa mfano majina ya kifamilia, majina mengi yanakuwa yanatokana na tamaduni za watu fulani. Kwa hiyo hakikisha unaangalia urithi wa jina ambalo unampa mtoto linatoka katika utamaduni gani. Je, huo ni utamaduni wako? Kwa sababu usimpe mtoto jina ambalo halitokani na utamaduni wako, kwa sababu unaweza ukampa jina ambalo kwa baadaye litamsumbua. Kwa mfano tunaweza tukaangalia, unapokuwa unampa mtoto wako jina, umeamua kwa mfano unampa mtoto wako jina Nia. Jina Nia liko katika mizizi ya Kiswahili. Ni jina ambalo linaonyesha tamaduni za Kiafrika kwamba nia, nia, nia njema, nia nzuri. Kwa hiyo unapompa mtoto wako jina, angalia mizizi. Angalia maana na ile mizizi, je, iko katika tamaduni zipi? Kama wewe uko katika tamaduni za kwa mfano ni Mwafrika, Mtanzania, Mkenya, Mganda, wapi labda Mnigeria, unaangalia huo utamaduni wako unaendana na lile jina ambalo unampa mtoto wako ili kusudi aweze kukaa katika misingi ambayo itamwezesha kuishi vizuri katika ukoo wake bila kupata shida wala masumbuko yoyote. Hoja ya tatu, fikiria urahisi wa kutamkwa na kuandikwa. Usimpe mtoto jina ambalo ni gumu, jina ambalo hata akiulizwa anashindwa jinsi ya kulitamka, au yeye mwenyewe ana uwezo wa kulitamka, lakini watu wanaowaambia wanakuwa na changamoto kwenye kulitamka, au pia linakuwa na changamoto kwenye maandishi. Jina ambalo ni fupi, linatamkwa vizuri, lina sauti nzuri, lina maana nzuri, ni jina la kumpa mtoto wako. Yaani hakikisha unazingatia kwamba, je, linatamkika? Je, linaandikwa kirahisi? Au ni familia yako tu ndio wanajua kulitamka, sio watu wengine? Zingatia sana, mtoto atakapokuwa shuleni, jina kama ni gumu, haliwezi kuandikwa vizuri au kutamkwa, atakuwa anachekwa, atakuwa anakejeliwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu vya kuepuka, ili mtoto anakuwa na jina fupi, ni zuri na linatamkwa kwa urahisi. Hoja namba 4, epuka majina yenye utata na mizaha.
Majina mengi wakati mwingine yanakuwa yana utata au majina hayo yanakuwa yana mizaha. Mtoto anapokuwa shuleni, anakuwa wanafunzi wenzake wanamtania, wanafunzi wenzake wanamkejeli. Ni jina ambalo linakuwa lina mizaha, linakuwa lina utata, hata akiwa wenzake wanamuita au akiitwa hata na mwalimu, wanafunzi wenzake wanamcheka, wanafunzi wenzake wanamdhihaki. Akiwa peke yake hawezi, yani anakuwa hajivunii kuwa na hilo jina, kwa sababu ni jina ambalo lina utata na ni jina ambalo wakati mwingine linakuwa na mizaha. Unakuta jina lake linakuwa lina maana pia nyingine. Yaani yeye ni mtu, lakini kwa mfano ameitwa Nyanya. Mtoto umemuita Nyanya. Akifika shule unaitwa nani? Naitwa Nyanya. Watoto wenzake wanacheka. Yaani ile nyanya inaonyesha ni nyanya kama kiungo cha chakula, pia nyanya inaonekana kama ni bibi. Kwa hiyo mtu inakuwa haieleweki kwamba umemuita Nyanya ukiwa unamaanisha nini. Epuka utata na majina yenye mizaha. Hoja namba 5, jumuisha wazazi wote kumpatia mtoto jina. Yaani baba na mama ambao mmehusika na kumleta yule mtoto duniani, shirikianeni. Mnaweza mkashirikiana, mkachagua jina la babu na bibi, mkachanganya pale, mkatengeneza jina ambalo ni zuri na linakuwa lina maana nzuri. Shirikianeni ili kuondoa utata na kuondoa migogoro ndani ya familia. Kwa sababu mtakapompa mtoto jina ambalo ni mmoja wapo tu ndio ameridhia, mwingine hajaridhia, mnakuwa pale mnakuwa na utata, mnakuwa mnagombana. Mwisho wa siku hata mtoto atakuwa akitambua kwamba jina lake limekuwa likileta utata, limekuwa likileta mgongano, limekuwa likileta msuguano ndani ya familia, kitu ambacho kinakuwa hakipendezi kwa mtoto ambaye ni mhusika wa jina. Kumbuka, kumpa mtoto jina ni zaidi ya kuitwa. Tafuta jina ambalo ni sahihi na zuri lenye maana nzuri kwa mtoto wako. Kumpa mtoto jina, mnakuwa mmempa sauti ambayo itakuwa ikisikika kwenye maisha yake kila siku. Hakikisha unatumia muda. Tumia muda kufikiri, tumia muda kushirikisha ndugu, jamaa na marafiki na watu ambao wanakupenda katika familia. Kuhakikisha kwamba mtoto anapata jina ambalo ni stahiki katika maisha yake, jina ambalo litakuwa likinena katika ufahamu wake, katika akili yake na katika jamii inayomzunguka. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo. Usiache kushare, usiache kulike, usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi ili uendelee kuwa familia ya Moyo wa Malezi. Tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata. Asante na Mungu akubariki sana.